Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hali imeendelea kuwa tete katika mpaka wa Transmara Kusini na eneo la Gwetembe, Kuria Mashariki, baada ya watu wasiojulikana kuharibu shamba la mahindi la zaidi ya ekari 10 eneo hilo. Uharibifu huu ukiripotiwa kufuatia uhasama kati ya jamii zinazoishi eneo hili la mpakani. Na kama anavyoarifu Chrispine Otieno, wakazi sasa wanamtaka waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuingilia kati kabla ya hali kuwa mbaya.
Kwa mara nyingine tena, hofu imewagubika wakazi wanaoishi mpaka wa Angata Barikoi, maeneo ya Transmara Kusini na Gwetembe Kuria Mashariki. Wakazi hawa wakikadiria hasara isiyo na kifani, kwani watu wasiojulikana wametekeleza uharibifu katika mojawapo ya mashamba mpakani.
King'alalen.
Shamba hili la mahindi likiwa kati ya mashamba yaliyoharibiwa eneo hili.
Tumeshangaa kwa hiyo kitendo wamefanya, sababu hii kitendo kilifanywa si ya binadamu. Binadamu wote huwa akati vyakula.
Walikuja na kukata mahindi yangu eka 13.4. Na hii kitendo mimi nashangaa sana juu mahindi ni chakula cha kila mtu.
Na hii sio mara ya kwanza. 2013 alifyeka, 2014 hadi leo kila season wanafyeka.
Wakazi wakiwa na ujumbe maalum kwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki.
Tunaomba watu wa usalama, hasa Mheshimiwa Kindiki mwenyewe aingilie kati hii maneno, na mhalifu akikucha mng'ang'ane, msiwachilie hata inchi moja atoroke.
Wachukue hii maneno kwa njia ya kabisa kwa sababu sio mzuri. Manake sasa boda sisi tumesema tutafunga boda, tutafunga boda, tuchunge mali yetu kwa kila hali.
Mashambulizi ya mishale katika eneo hilo yamesababisha maafa, uharibifu wa mali na majeraha kwa watu wa jamii zinazoishi eneo hili. Upande wa Kuria pia wakinyoosha kidole cha lawama kwa wenzao upande wa Angata kwa madai ya kunyakua kipande cha ardhi yao, jambo ambalo lingali kupata suluhu kwa zaidi ya miongo miwili sasa. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Transmara.